Famina nnasi man yatakallam yufakkir kabla an yatakallam, yufakkir kabla an yafal. Kuna watu aina tatu. Kuna mtu ambaye kwamba kabla hajazungumza hufikiria, kabla hajafanya kile kitendo hufikiria, na huyu mara nyingi hupata sana kuliko kukosa sana. Utakapomwona mtu kabla ya kusema na kabla ya kutenda kile kitendo, kwanza hufikiria kabla ya kulizungumza neno kama lile. Mara nyingi mtu kama huyu hupata sana kuliko kukosa sana mambo yake. Wa minan nasi man yaf'al wa yatakallam thumma yufakkir, na kuna watu wengine yuwafanya na yuwazungumza kisha ndio yuwafikiria. Yani baada ya lile tendo, baada ya yale maneno kuyazungumza kisha ndio yuwafikiria. Mtu kama huyu hukosa sana kuliko kupata sana, tofauti na ule wa kwanza. Yani makosa yake yanakuwa ni mingi zaidi kuliko yale aliyoyapata. Wa minan nasi man yakunu alfi'lu wattafakkur fi anun wahid, na kuna watu wengine ndugu zangu Waislamu, kufikiria kwake na kufanya kwake ni wakati mmoja, hapo hapo anafikiria na wakati huo huo anakuwa ni mwenye kufanya kile kitendo. Bila shaka huyu ni mtu ambaye kwamba mara iwapata na mara iwakosa, kwa sababu hufikiria na kufanya wakati mmoja. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokewa al-Imamu Muslim katika sahihi yake, Mtume asema man hurima rifqa hurima alkhair, man hurima rifqa hurima alkhair, yoyote anayenyimwa upole amenyimwa khairi. Utakapomwona mtu hana upole kwenye mambo yake, hana upole kwenye vitendo vyake, hana upole kwenye maneno yake, basi ujue kuna kheri kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amemnyima. Ndio baadhi ya watu au katika yale misemo ya Waswahili hukwambia haraka haraka haina baraka, kama walivyosema Waswahili. Au utamwona mtu hujisifu, mambo yangu mimi ni haraka haraka, wanijua chap chapu mambo yangu, lakini sio katika sifa ya Muislamu au mu'min kusifiwa katika sifa kama hiyo. Bila shaka jambo lolote lataka kuzingatia na kufikiria.